Uko hapa?
Niko hapa mume wangu.
Nilikuwa ninakutafuta huko. Nataka nikuage.
Unaenda wapi tena mume wangu saizi?
Mimi natoka naenda kwenye mihangaiko yangu.
Aha. Basi sawa, hata mimi nitatoka.
Wapi tena unaenda?
Kwenye vikoba.
Ndio. Yaani nimesahau kabisa kama leo ni Alhamisi. Unajua vichwa hivi vina mambo mengi sana. Na late kama hivi vichwa ingekuwa hakuna nywele ni vioo. Watu wangeona mambo ya ajabu sana. Wangecheka. Ilikuwa ni vicheko tu mtaani. Hey. Basi sawa, sasa kama utatoka hakikisha funguo unaiacha pale pale. Sawa? Ili baadaye nisije na mimi nikasumbuka.
Leo unaweza kurudi mapema wewe kweli?
Sijajua. Ila sio mihangaiko yako. Naweza nikawahi mimi au ukawahi wewe. Cha msingi uiache pale pale.
Sawa basi mume wangu.
Sawa.
Haya. Kazi njema.
Hai.
Joba vipi? Maana toka umekuja na kuona mpaka umefika hapa yani sikuelewi, yani kama una ma stress, una mawazo, una ma feeling. Shida nini mjomba?
Mjomba wewe acha tu. Yaani nina mawazo, yani nina stress mpaka na stress tena. Dunia imebadilika sana.
Sana.
Yaani hali ya dunia imekuwa, yaani kichwa kina mambo mengi sana. Nafikiria sema kuna jambo nimekuja nalo na mkakati huo, mpango mkakati mkubwa sana. Kwa sababu kila nikiangalia maisha na nikiangalia kichwa changu kinafikiria, kinaona mbali, yani mpaka kule.
Ndio.
Bana, hii 2024. 2024. Yaani nimewaza kitu hicho. Kwa hii 2023 sasa hivi kuna mambo ya serikali za mtaa sijui ni nini. Inaachana nayo. Kwa level ambayo mimi sasa hivi nataka kufikia. Mimi 2025 mimi katika mambo yangu matatu. Lakini 2025 nagombea urais.
Unataka kuwa rais?
Nagombea urais. Wewe unamuona mama anavyofanya. Sasa hivi maji mpaka vijijini huko. Kuna umeme mpaka ule umeme wa Nua. Mpaka shamba kabisa huko upo. Sasa mimi nataka nionyeshe uwezo wangu wa kuwaongoza waraia. Naweza. Afu jambo lingine, mimi nataka niwe na pesa. Kwa nataka nifanye niwe mfanyabiashara mmoja mkubwa. Yaani hapa Afrika Mashariki na katikati hapa. Pote wapate kujua Chakaram ndio tajiri wa mji.
Hayo unataka kuyafanya, labda nikwambie kitu kimoja mjomba. Hata hawa matajiri unaowaona duniani, kila tajiri ana kilevi chake.
Wacha
Mungu nakwambia, kila tajiri ana kilevi chake. Ukiwaona Wahindi hawa kilevi chao kikubwa hasa ni tambuu. Na tambuu ina asili ya tumbaku kama hujui. Wanachanganya na nini? Wanachanganya na nani yale nani chokaa. Ukisikia kwacha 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 wanapiga ile vitu. Wahindi kama unavyojua, nani ya Waarabu wanapenda kahawa, Gahawa.
gahawa.
Wazungu wanapenda baga, pizza, egg chop, sambusa sambusa.
Echko.
Sasa wewe kwa sababu mbongolendi, Mswahili, mtu mweusi, aka wenyewe wanatutaganyana, wanatuwekea ndizi, lakini mimi naikataa hiyo. Wewe kwa sababu mtu mweusi Unatakiwa upige hii kitu. Hey! Mjomba, ukipiga hii kitu hii hatari. Mimi nakwambia wewe mjomba, ukiipiga hii kitu ikaingia vizuri kichwani, ukainuia, wewe unaenda kusimama kwenye jukwaa kupiga kampeni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka 12 jioni. Unaongea wewe peke yako, hakuna mtu mwingine yeyote yule ambaye anaweza kukupisha. Wewe nipishe kwenye jukwaa niongee mimi, hakuna hicho. Ni kwa sababu ya hii kitu.
Ni kwamba ile unakuwa na sauti ya vibration. Kwa ikulu hiyo.
Mapema tu. Ikulu mapema tu mjomba. Mimi nakwambia. Kingine naomba nikwambie kitu kimoja. Sawa? Kingine umeshaelewa vizuri? Yaani hiyo mjomba, unajua inaitwaje?
Yao yao.
Hiyo ina majina mengi. Wengine wanaita cha Arusha, Wida, Wena, Ganja, Bangi, Kijiti, Marujuan. Hiyo unakionaje hicho? Piga hiyo mjomba. Hicho cha Arusha hicho.
Kwa ni tofauti na ile unaoita ndumu.
Ndio hiyo hiyo, ndio maana nakwambia vipi, hiyo ina majina mengi. Hiyo Lucky Dube, Bomale, Kafa, Jacob yupo.
Ai! Khadija Kopa.
Hatari hiyo. Tena ukiinuia hiyo. Hey, hatari hiyo. Piga maisha. Piga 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 mjomba. Piga kwanza, wewe piga. Piga pafu hizi, piga pafu mbili. Piga, piga ya mwisho, piga ya mwisho, piga ya mwisho. Piga ya mwisho mjomba. Yaani ukipiga hiyo, yaani kuna vitu vinakujia. Hiyo ngoma ikiboko, dada nene waideia. Yaani inaweza kukupeleka mpaka kule kushoto. Piga, malizia. Malizia mwisho. Fresh, malizia mwisho. Eh? Moja tu mjomba, moja kidogo tu. Sasa hapo mjomba, hata ukutane na dem fulani hivi amazing, yani mtoto mkali kutoka Masaki Oysterbay, yani hapo ukiongea tu hi, hi baby, hi city
Anaelewa kila kitu. Ndio nataka hiyo.
kabisa. Eh? Basi ndio hiyo. Ah, jeshi yao yao.
Jeshi.
Piga hiyo mjomba. Piga. Ngoja kwanza mjomba. Sasa unaenda wapi? Wewe ulikuja na njia hii huku. Mjomba. Mjomba ni mama. Dada Beki. Hii kitu, hii kitu, hii kitu, hii. Hii kitu, eh. Hii kitu, ha. Hii kitu, hii kitu, hii kitu, ha. Hii kitu, ha.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam, habari yako?
Salama, vipi hali yako?
Salama kwema?
Salama. Samahani kidogo.
Bila samani. Na mzima wewe?
Namshukuru Mungu.
Mm.
Vipi hali yako?
Salama tu.
Mimi bwana nimekuona huko nikavutiwa kweli.
Mm.
Yaani nimevutiwa sana sana. Jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Bila Ilati.
Lailat.
Mm.
Yaani ni jina zuri. Yaani Mungu kakupa jina zuri na wazazi wamekupa jina. Marhaba, mukadadi, takbari, lakbari. Yaani ni jina safi salama tamu.
Asante kwa kunisifia.
Yaani mpaka najisikia yani nyanga nyanga na debwele. Sasa kuna kitu nataka nikwambie Bi Lailat.
Kitu gani tena hicho?
Mimi ni mtu maarufu mtaani, wananijua, wanafahamu pilika pilika zangu. Mimi ni mwamba wa kutafuta pesa duniani. Nina malengo ya kiumbe yoyote hana. Nikisema nimeamua sasa nikae na mtu, yaani mtu mwenye watu wanajua mtu kakaa na mtu. Laila, nakupenda.
Uniwe niwe mkeo?
Nahitaji uwe sasa mke wangu. Yaani sitaki nikuone unazurura huku, unaenda huku, unarudi. Sitaki. Hicho sasa nakipoteza.
Kwani wewe huna mke Chaka?
Mimi mke wa nini? Kuna mke ambaye anaweza kawa na level hii? Hakuna, mtamu hayupo. Ndio maana nilivyokuona wewe nikasema sasa nimefanikiwa.
Allah! Allah! Allah!
Kwa ndio hivyo watoto wamewacha.
Kumbe mume wangu ndo tabia yako. Unaaga nyumbani, naenda kazini. Afu kwanza mbona unanuka bangi?
Hapana mke wangu. Hebu nisamee, nimeonja tu kidogo sana. Nisamee. Alafu pia nilikuwa nataka nione utasimama au hutasimama. Mwanamke mzuri lazima asimamishwe. Na ndio maana nikaamua nikusimamishe nikuone. Tabia hizi umeanza lini za kusimamishwa na kusimama?
Yaani imefikia mimi mkeo unanitongoza kwa mara ya pili? Alafu unasema eti sina mwanamke nyumbani kweli? Umetoka toka asubuhi, unaenda zako sio kijiweni. Kijiweni kumbe ndio unaenda kuvuta bangi. Sasa nisikilize. Wewe, naona bangi imeshakuwa ni mke wako. Baki na bangi zako, na huo unaaga asubuhi unaenda maskani, kumbe maskani unaenda kuvuta bangi.
Nisamee mke wangu basi. Tuende nyumbani tukamalize.
Sasa nisikilize. Hujajua vizuri. Na utajua kwa nini chakala simba nguruwe akai. Mimi naondoka, baki na bangi zako. Si ndio mke wako huyo? Kwa heri.